90 umezitazama na zimemalizika. Mmepoteza. Kwanza turudi kwa wewe ulivyotazama mchezo kwanza. Tuanzie hapo.
Mchezo ilikuwa vizuri pande zote mbili, lakini mpira kuna ule anashinda na ule ana nani. Ni hivyo mpira bwana.
Sawa, lakini matumaini yenu yalikuwa ni makubwa kwa maana ya kwamba kuibuka na ushindi. Lakini dakika
Matumaini kawaida ni kama mpira hajacheza kila mtu atadha nani anavuta upande wake.
Sawa,
Kufuatana na mpira leo yote mbili sio timu nzuri. Sio timu nzuri. Yanga sio kusema ni timu bora sana.
Hawajakuvutia jinsi walivyocheza.
Hawajanivutia hata Hawajanivutia kabisa. Hawajanivutia. Kama naangalia hii mbili yote mbili, goli mbili anaingiza Yanga ni offside. Refa ndio aliachia tu.
Magoli mawili ya Yanga.
Ya Yanga ni offside.
Sawa, na ni sehemu gani ambayo sasa unadhani labda nyinyi kama timu mlifeli mpaka Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi?
Tumeferi leo, wachezaji wa Mazembe walikuwa wazito sana.
Kwenye kufanya maamuzi.
Wazito tu kwa unani mamua wazito. Kuna wachezaji wawili wenyewe wanategemea watu walikuwa wazito sana.
Sawa, sasa ukiangalia msimamo na mahesabu na mechi zilizosalia, tukalculate hapo.
Yanga na Mazembe wote wawili wanabaki.
Kwa nini sasa mtu atataka ajue kwa nini unasema hivi?
Nataka kuambia kama ile timu kama ile Al Hilal ya Sudan ndio timu bora hii ya hii group yao. Ile wale wa Alger wale watampokelea kwao Alger. Mtawafuata kwao.
Alger watakuja hapa.
Watakuja hapa. Mwapa mnaenda kwanza
Ina maana Yanga atakwenda Al Hilal.
Sudan Kuwafuata Al Hilal. Tusubiri tuone, lakini kule wale wa Sudan ni wazuri sana. Ndio timu bora hii ya hii group.
Anguko la Mazembe limetokea wapi? Ilikuwa ni moja ya timu bora Afrika.
Mazembe feri wake hatuja asajili wachezaji wazuri. Hamna wachezaji wazuri.
Sawa.
Njoo wale wanaangusha.
Sawa, sasa wewe turudi sasa kwa performance. Namna ulivyowatazama kikosi cha Yanga, mchezaji gani ambaye amekuvutia?
Kikosi ya Yanga leo mchezaji mzuri yule ananivutia leo wa Yanga. Yule jamaa mmoja anaitwa kani Mzize.
Mzize.
Yule ni mzuri.
Clement Mzize.
Yule Mzize.
Amekuvutia.
Ananivutia.
Mwingine?
Ni mzito, ni mzuri yule.
Katumbi vipi, hawezi kumchukua?
Katumbi kumchukua Mzize? Ameshakuwa mzee. Ni amezeka. Sio yule chana miaka sasa hata kama anafukuzia 29 au 30. 24. Amezeka lakini ana tunaona Mazembe hii timu inacheza ni wadogo wadogo sana. Wale watoto wote wanatoka kwenye nani academy ya Katumbi. Wengi Mazembe asajili wachezaji wa nchi.
Sawa.
Wote wametoka Lubumbashi pale kwenye ile timu ya kazi ya Mazembe.
Upande wa maamuzi sasa, maamuzi alikuwa bora kiasi gani kwa dakika zote 90?
Maamuzi alikuwa aligamia upande wa Yanga.
Referee.
Referee.
Kwamba aliwabeba Yanga.
Anabeba Yanga.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Si goli mbili ilikuwa ni offside. Ile goli ya Yanga ile ilikuwa pembeni, ilikuwa offside. Na ile mpira mchezaji wa timu Mazembe ashaanguka chini, lakini hawatoi mpira nje. Refa hakuna ile fair play ya kuachia ya ngana leo mwisho hapa mwishoni.
Fair play ya kukwe Yanga na fair play. Ana na fair play.
Wenyewe watoto wakaenda kutoa mpira wanaachia kabisa.
Sawa bwana, sisi tunatakia kila la heri.
Asante.